Well, asante sana. Siku ya leo nimefikiria sijazungumza mambo ya kuishi wana Kenya Madaraka. Madaraka Day is a very important day na iliwekwa na wazazi na serikali ilikuweko kwa miaka wakati tuliingia kwa serikali. Ikipewa jina Madaraka Day, ningeomba Wanakenya wote wajue ilikuwa na sababu yake. Madaraka Day. Na ndio I'm wishing everybody popote walipo, wale wako pande ile ya Nyanza na wako na rais na wengine na wengine ambaye mtakuwa kwa vijiji na kwa counties, tafadhali tujikumbushe madaraka ni nini. Na jina madaraka ni kitu tufafanua kwa njia mzuri, tuone madaraka ni nini, yaani tumepata madaraka. Na ndio ningeomba wana Kenya, because ninaona vile tunaenda hatufuati utaratibu wa madaraka, kwa sababu ile njia tunafuata leo completely is opposite na madaraka, completely opposite. Kwa sababu ukiangalia sasa mashambulio ile iko na mazungumzo yale yako, na nazungumza hii nikisema kwa pande zote mbili, pande ya upinzani lazima tuwe na upinzani, we respect them. Mimi binafsi, sababu sitetei mtu, na upinzani inatakiwa ipewe heshima yake, that is very true. Lakini nao waangalie madaraka ile tulipata, tusipite kiasi fulani alafu tupite kiwango ambaye ni ya kuharibu madaraka. Ukiangalia kama sasa ile mambo iko ya upinzani, na I want to tell Kenyans, sikatani na upinzani kwa sababu wale walikuwa upinzani walienda, so watu wale wako sasa upinzani wamechukua nafasi ya wale walienda wakaingia kwa serikali. It's okay, lakini swali langu linakuwa lazima tuingie kwa serikali kwa kuchafuana majina na kwa kuchafuana mambo? I don't think that is the good system, kwa sababu hata hao kama wataweza ingia kwa madaraka, wale wako na hao wakuwe opposition, wakuwa wakijibu hawa na wakikimbiza hawa, kwa sababu pia wana historia hata hawa kwa pande yao wana historia ile. Wale wako kama wataweza kutoka, wataweza kusema kuhusu hawa. Sasa nao wakisema namna hiyo, tuendelee vile tunaendelea saa hii, wale waingie nayo, wale wako waendelee namna hiyo tu. Wana Kenya wako wapi? That's the question I'm asking. Tutakuwa wapi? Yani it will be a fashion ya kuwa opposition in top of opposition, opposition juu ya opposition. Wanjiku atakuwa wapi? Wanjiku atakuwa na shida nyingi sana, na watu wanasema wanatetea Wanjiku. Why can't we go on the right channel ili yanatakikana tuheshimu na tuheshimiane kwa ajili yanatakikana, kwa sababu utaweza kosoa mtu yoyote kama amefanya makosa. That is very true. Lakini matusi ile mi naona sasa upinzani, matusi ile wako naye, I'm not also happy for many things which is happening, lakini naye tuchunge matusi hii isikuje ikatuingize kwa shida. Kwa mfano, nimesikia mambo mengi sana yale Gachagua ameongelea, na mimi namuomba Gachagua, tumekuwa rafiki na wewe na nimekuwa karibu sana. Ukiingia hapo ukifanya nini, hakuna kitu sikujua ama sikufanya ya kukusaidia. Mpaka mimi nikuwa mwanaume ambaye nimetairi nalia kwa sababu yako, lakini nimefika pahali lazima nikukosoe, nikwambie twende kwa njia ya heshima, na kwa kuwa opposition, it is your right, you never know tomorrow. Lakini sasa ukiwa ile vita unaye unapigania mambo ya milima is okay, lakini unapiga vyama zote zile za milima, ukipiga ukisema hiyo vyama zote za Wakikuyu ati ni za Ruto, that is pure lie. Unajua ile uchungu wewe tumekuwa naye, hata wale wameanza vyama huko, unajua uchungu ile tumekuwa naye. You know what I went through even myself.
A lot of problem. Lakini mimi naamini Mwenyezi Mungu, I know how to forgive. Ninajua vile Kenyatta alisema tuwasamehee, lakini tusisahau. Na tena mnaattend kanisa nyinyi yote. Hii kanisa mnaendaga ambaye haina forgiveness and you start a new fresh. Mungu hawezi kubariki mtu kwa sababu ya vita kubwa. Vyama zote unapigana naye, unapigana na watu wote wale wako sento wako na vyama. Sasa wewe mwenyewe waibaji unapigana na hawa waibaji, na ulikuwa unafanya kazi na hawa. Nao hii vita unapigana ya nyumbani, instead of reconciling the people from mountain ni kuwapiga. And the same time uko na vita ya nje. Sasa wewe utapigana vita ngapi? Ya nje, ya nyumba. Mkikuyu anasemaga vita ikikuja, kama hata mnapigana na bibi yako, you stop the fight na mjipanguze machozi. Ile wageni wamekuja wasijue ni nini inaendelea kwa nyumba. Sasa wanaanika kila kitu yote, unaanika. Hii vita utapigana na hii watu yote 2 years. Kila mtu he has to defend himself, kila mtu. Na usione watu wananyamaza. Let me tell you, it will reach a time ile inaitwa mararanja, siku ya kutahiri. Hakuna neno haizungumzwi, watu watazungumza na utasema mambo mazito zaidi, hata ile inakuhusu, inahusu wa mko naye, tutaizungumza. Mimi nauliza, why can't you organize yourself as opposition na mjiheshimu, muweze kwenda mkiwa kwa njia moja? Hakuna mtu anawakataza, lakini ajenda yenu ni moja tu, Kasongo must go. Saa hii tuko na shida ya economy, tuko na shida ya youth, tuko na shida ya development. Hakuna mtu wale wako huko wanazungumzia hiyo mambo. Ajenda yao Kasongo must go. Ajenda ile iko ya watu wana shida ya title deed. Gachagua wao ulikuwa huko, title deeds nini? Kwanza kama Nakuru hakuna, ziko na shida. Wewe mwenyewe ungekuwa umetusaidia wakati ulikuwa huko miaka 2, lakini kwa sababu ulifocus na wewe mwenyewe. And I want to tell Kenyans, I have no hatred with Gachagua at all, lakini awache tujiunge vile tunataka, hasa sisi watu wa Rift Valley. Akianza kutukumbusha ile mambo anakumbushana huko, ati 2007 ilikuwa ni Christmas, ile inakuja ndio kubwa. Oh please, we feel very sad na hatukukuona wakati tulikuwa na shida hiyo yote. We did not see you and now you are taking us back, kututajia mambo mazito ati yataweza kukuja. Unarudi unashikanisha deputy IG, unaanza kupiga ukisema ati Nandi wamepanga mambo ya malicious group. Sisi tuko huko na hakuna kitu kama hiyo. Kama umekosana na IG deputy wake, kwa sababu hata Inspector General unapiga deputy yake, unapiga hata huyo watu wote unapiga. Kama mlikosana kwa sababu ya security na nini, don't bring it in front of the nini. Hawa wako kazini yao, and you know they can change the shift. Wao watabadilisha shift na nani? To be hard. Sasa unapiga Deputy Inspector General ati tena unamtaja kuliko umpiga, sasa unataja Wanandi. I want to tell you the Kikuyus who are in the Rift Valley, we have no problem with the Nandi, we have no problem with the Kipsigis, we have no problem with the Marakwet, we have no problem with the Tugen, nobody. Sisi tumekaa kwa amani, ile iliwekwa na Uhuru na Ruto. Hiyo hata hao wakikosana, we still have that peace foundation. Ile waliweka Gicheha, Uhuru akakuja akatuambia lazima tukae na Wakalenjin, na akatuambia sababu yake na tukampea consent. Ruto akakuja hapo kwa Rukuriu akazungumza na Wakalenjin, wakaleta shida sana, akaambia hata kama ni pump tutaweka maji, lazima tupeleke maji milima. Hiyo foundation tuliweka, it is still there. Don't be cheated. Kuna mtu atakuja incite sisi between us and the people of Rift Valley. Hakuna, we shall not agree and the people of Rift Valley don't agree, kwa sababu kila mtu anakula sahani yake. Lakini tukirudishwa huko kutajiwa namna hiyo, hiyo mambo inaonyesha watu it's an incitement ambayo itatupeleka juu zaidi. And I'm also urging the government. Mambo ingine ni kulaumiwa nyinyi serikali, because You don't take action. Kama ni mtu maskini ama mtu wa kawaida, unakimbizana naye kama umbwa, lakini wale wana incite Kenyans, you do nothing. Eh? Nimeona sasa kama vile president ali apologize. Niliona mambo ya Tanzania. Activists, we respect you so much, na mnafanya kazi kubwa ya nchi hii, lakini nawaomba mjue kitu moja, freedom and democracy ile iko Kenya, it is nowhere else in Africa. Hakuna. So msipitize kiasi, mfikirie democracy tunayo na katiba ya 2010 tuipite mpaka tuingie nchi zingine. Let's respect other countries, kwa sababu ningetaka mwende mbele, kwa sababu mlikuwa kama watu tano, mwende mbele kidogo tu kwa heshima. Na naona huyu alikuwa Chief Justice na huyu mwingine alitoka Chief Justice. Tunajiuliza, are those people ni watu walikuwa wanapenda kufikiria mambo ya amani? Surely, because Tanzania iko na sheria yake na constitution yake, lakini hiyo sio maneno. Activists, mnafanya kazi mzuri yenyu ile mnatakiwa Kenya, kwa sababu mko na democracy, lakini mjue Tanzania, and this is a word I want you to hear, and by bracket, hapa wakati mambo ya economy na nini yaharibika, ile watu wameenda Tanzania kufanya biashara, hasa Wakikuyu, Wasomali, Wakisii and other tribes and even Kalenjin wako namna hii Tanzania. I think you are short minded. Mkitupa mawe, mtu anakuwaga na heshima, anaona anatupia nani hiyo mawe. Sasa hiyo biashara zote zimekuwa Tanzania. Maharagwe tunatoa Tanzania, viazi tunatoa Tanzania, vitunguu tunatoa Tanzania, biashara zote inapita nje, inakuja Tanzania, inakuja hapa kwetu. Then tuanze kutukana hawa na kutupa mawe huko. You are spoiling for Kenyans. That's what I would like you to see. You are spoiling for Kenyans. And if you are fighting for Kenyans, then angalia msiharibu for Kenyans. Uende Uganda is the same. Chakula yote yetu ya kuku tunatoa Tanzania, tunatoa Uganda. Unga, mahindi tunatoa Uganda. Sasa tukienda kuharibu na uchumi hapa imekuwa mbaya. Surely, surely, are we thinking beyond ya vita yetu ya hapa? Are we thinking beyond? We know all of you kama activists, we respect you, na tunajua nyinyi yote mko kazini, you are in job, mtapewa pesa, mtafanywa nini, you are earning. So respect other people also who are earning in a sweat. Eh? Nao mwapee nini? Heshima. Tuheshimiane kwa sababu tutaharibu. Na mimi ningeomba nyinyi wachaneni na hiyo mama Suluhu. Huyu ni mama na ni mama amewachiwa kazi hiyo na president yule alikuweko, na anapeleka na anahubiri sana mambo ya amani na respect Kenyans. Lakini muangalie wakati hiyo mambo imeenda kwa bunge huko Tanzania, kuna wabunge hawajui hii ni watu tano walikuwa wanaleta hii shida, lakini now they are attacking Kenyans, wakizungumza Kenyans. Please, wabunge wa Tanzania, don't attack Kenyans, attack the people who came to incite and to spoil your politics. It's not the Kenyans. Please, as the president said, pole. Even me, I'm saying pole because we know what you are feeding from your country and we need to respect you. Unaweka Suluhu mpaka pamba huko kwa mapua, kwa mdomo, ati akiwa kwa sanduku amekufa. Hey, please, please, please. Angalieni watu wetu wale wako huku bila nani. I have a friend of mine from Nakuru. Alikuwa na factory kubwa sana huko na ako naye mpaka saa hii, lakini niambia juzi alienda kurenew license. Eh? Okay, alipata hiyo license, lakini kabla apate ile mambo alikuwa naye ni kubwa sana. Akiambiwa nyi wana Kenya, nyi wana Kenya, mnakuja kuharibu hapa, nyi wana Kenya. Anajitetea anasema we do business na tumeajiri watu ya Tanzania hapa, watu wengi. But before reaching there, the words were very heavy on attacking. Na wale wazungumuzi, mimi ningeomba Tanzania tunaheshimu mama na your rais na sheria za kwako. If those people comes there, please Deal with them as five people, deal with them. Deal with them. Wakienda Uganda, Museveni, deal with them. Na ningependa pia waende kwa Kagame. Eh? Waende kwa Kagame. Na pahali iko shida, shida mingi Sudan, sioni wakienda. They just want to go where there is peace. Please, let me not talk much, but please, let's change. Nyinyi muone pahali tunaenda. Tukiharibu nchi yote. Hii ni activism, mtachukuliwa, mtapelekwa Ulaya, mtaenda Amerika, mtaenda kila pahali. Kama ni mwananchi wao unafuata mambo ya rumors na mambo ya matusi na kuharibika roho. Let me assure you, hakuna serikali itakuja iingie leo na ibadilishe maisha ya wana Kenya. I'm a grown up, mimi mzee, I won't tell you the truth. Ataiangusha kama namna hii maisha ibadilike, it will still be a process. Na hiyo process ndio tungetaka iwe isumbuliwe. Lakini mkipiga watu kwa njia hiyo, that system pia wale watakuja ama wale watakuwa nje watakuwa na problem if that's what you want to think. Now I want to blame the government. Niliona mambo ya Koimburi. Surely kabisa tuzungumze ukweli kabisa. And I'm saying this, na kama nimekosea Mungu anisamehe. Mimi ni mzee. Na mambo ya abduction mimi najua. Na mambo hata siku moja Raila alienda huko Garissa wapi akapiga gari yake risasi. Oh, hii mambo yote nimepitia. Nimepita na Moi, nikapita na Kibaki, nikapita na Uhuru na nimekuwa na Ruto. So all those things tunaijua. So I have experience, I can say kama hii ya Koimburi, Koimburi alijihijack yeye mwenyewe. Lakini kwa sababu iko polisi, wacha niseme mambo mengi, uchunguzi iko. Lakini ukweli wa mambo itokee mzuri, na kama ni makosa aende kotini, na nyinyi jaji mchukue sheria ile inatakikana kupoeza hii mambo yote, kwa sababu naye ile shida iko, siasa inarudi inakuja baadaye inapembelezana, kotini inaenda inakuwa ni kupembelezana. No, ni kwa nini mnafanya kesi 6 months ya wanasiasa mnamaliza? Why not a criminal? Ile watu wanasumbua Kenyans. Eh? Koimburi is my very good friend, but I'll tell him the direction he is going is not good. Na ndio nimesema pande zote mbili, kama ni matusi pande ya rais naye pande ingine. Mimi nauliza, our president, ulifanya campaign na watu wengi wakakusaidia mpaka ukapata madaraka, kwani wewe uko na watu tatu peke yake? Sasa watu wa kukutetea ni watu tatu peke yake, na kukutetea ni kutukanana. Kimani Ichung'wah kama hajasikia kutukana Gachagua hajaongea. Haya, huyu ni Junet, hana mambo mengine anafikiria, matusi mbaya. Huyu ni kijana mwingine, huyu wa Kisii, hana mambo mengine, matusi. You can challenge. Mimi sitetei Gachagua, but you can challenge, but don't abuse. Abuse language. No. Sasa nyinyi mko kwa serikali mnatukanana. Who mahero is he? Useless, stupid person. Hapana. No, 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 no. Eh? Inaona mpaka huyu Akisii anatukana hata Uhuru. Eh? Akimwambia Uhuru ati ilienda, serikali imeenda, you are useless. Sahau hiyo mambo. Now let's remember when Uhuru was there, he did his work. Na ile mambo aliongea youth, aliongelea Uganda. And I think we should take him Uganda, akizungumza huko na Museveni yako hapo, pia young people there wako na shida. Na aliongea mambo ya youth, hakuongea mambo mengine mbaya. So mkianza kutukanana hiyo yote, mnasaidia Ruto kweli? When you are fighting with everybody, hata nyinyi. Eh? Nyinyi watu tatu. Mimi nauliza Ruto, kwani watu yako wote wale wengine walienda wapi? Umeappoint my ministers. I don't see them. I don't hear them talking. Ni nini unajimaliza wewe mwenyewe ukiona macho yako? Where are these ministers? What are they talking? Because they know the ground is bad. Where are they? Where are they? Where are they? Hata ma PS ilikuwa inaonekana wakifanya mikutano, wakijulishania watu. Sasa ingine wanatuonesha wakifanya gym. Hiyo ndio ile kitu kubwa sana, wakifanya gym. Unaangalia mtu unaona ni milima ama ni mtu kweli? Eh? Eh? Ametoa bam bam inakuwa kama milima. Sasa surely is that important kweli? The important thing, tuelekee nchi hii yetu ya Kenya kwa amani, ili tupee Kenyans amani. Na nyinyi Kenyans, Mambo ya sycophant na mambo ya sympathy vote haitatusaidia. Utachagua watu na sympathy vote, then tuingie kwa shida kubwa tena sana. Let me ask you, the way these people in the opposition they are doing, wangependa ile watu wako nje kama wataweza pata serikali watusi namna hiyo? No, that is not the aim of Kenyans. Challenge things the way they are supposed to be challenged, lakini tusiingie kwa serikali kwa sababu ya sympathy vote, itatuletea shida kubwa sana. Hata mimi naangalia, if this is how Gachagua was behaving wakiwa na President Ruto, na mimi ndio nilisukuma Gachagua kabisa kwa Karen kuingiza yeye, na nikalia machozi tukiwa mimi, Gachagua, bibi yake na Ndindi Nyoro na Deputy President siku hiyo Ruto. I'm talking this because I played a big part na mambo ya Gachagua, big part. Na watu wanakumbukaga pahali mtu mmoja amekusaidia kitu mzuri, ufikirie amekusaidia kwa njia gani. Siku hiyo mpaka wakati baadaye ya kotini, I was still there. Mi mwanaume nimetairi. Wakati alipelekwa hospitali, nikakuta hospitali. Tulikuwa tumewachana hapo kwa chakula, dakika kidogo iko hospitali. Hata kama ni wewe ungedu kwenda kuta mtu analia, ametolewa nguo. Mi machozi yangu ni mingi sana, ikaanza kutoka. Kumbe ilikuwa ni mambo ya kiwanja. There was nothing. I was caught. Kuona mtu ameumia sana, nikaanza kulia. Kumbe was conning, aone kama atasimamisha Senate. Mimi hiyo mambo ndio siwezi kutaka. Hapana. Mimi ni mtu mzima and I will be judged badly by children and young people. And I was saying, young people, let's be united. Hii nchi ikiharibika haitaharibikia hiyo watu. Hiyo watu wana sehemu za kwenda, lakini nyinyi hamna pahali ya kwenda. Sasa naona anaenda kila pahali, kila pahali, kila pahali, kila pahali. Sasa nasikia ameanza kuzunguka ati anatafuta candidate Bahati. Wewe unataka ututawale Bahati? Unaenda kuangalia watu huko ati nani utasimamisha ati kina Joram, eh? Hivi utasimamisha wao huko. Our people in Bahati, they are actually independent na wanachagua vitendo, sio mtu. Saa hii wamechoka kabisa. The work I did for them, the people of Bahati, they also know. Sasa usituletee ati wewe tunakuja kusema nani atasimama Bahati, naita MCA, sijui naita nani, naita kila kitu yote. We pia nilikusaidia Gachagua, leave me alone. Wewe wachana na mimi, wacha fanya siasa yako, wewe wachana na mimi siasa yangu. Na ukitaka kuja simama Bahati, tusimame na wewe kiti ya mjumbe. Don't go in that direction. No. Mtu alikuwa amefanya kitu mzuri, heshimu yeye, but don't go in that direction. Na nikuulize, ni kwa nini Ndindi Nyoro ndio tulikuwa naye alitoka, mimi nikatoka, Ngunjiri ametoka, Wamaua ametoka, na watu wengine wengi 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 wameenda wakitoka. Why? Why can't you think it twice? What is the problem? Sasa kama hii mambo ndio ulikuwa naye kwa rais, ile alikuwa analia na kweli president, sasa tunaanza kuangalia mambo kama hii mambo ndio alikuwa ati ametukanwa na Ndindi Nyoro, sijui oh Kimani Ichung'wah, oh asubuhi tena anaingia Itumbi, sijui afanya nini, mpaka president akachoka na hiyo cases kidogo kidogo. Now we can see kama siku hiyo ilikuwa hapo, you concentrated kabisa na kusaidia Wakikuyu na watu ya milima, we could be very far, very very far. Sasa kazi yako ni mitego, ni mitego, mitego, mitego imeteguliwa, imekukamata wewe mwenyewe. Sasa angalia the harvest ile inafanywa Nyanza, the harvesting because of you thinking about the people of Nyanza, they are harvesting like something else, eh? Huko angalia ile mambo wana harvest, hiyo mambo itawachwa huko, hakuna mtu ataenda naye, hata kama Ruto hatarudi na akirudi, hiyo vitu ni yao. Lakini uliingia huko ni kupiga Wakikuyu, ni kuinsult hawa, haukutaka mambo ingine. Wewe nilikuuliza, niliambiwa naliuliza president, kwa nini mnaweka huyu Malala kutoka Western na alikuwa mtu wa Mudavadi na alikuwa anapiga sisi? Ruto akaniambia enda uliza Gachagua. Nilipouliza Gachagua aliniambia sikutaka hiyo kiti, afadhali iende huko, isiende na Ndindi Nyoro ama Kimani Ichung'wah. Nikachukua kioo nikajiangalia, nikaona ile kazi yote nilifanya na mimi niko wapi?
Kwa hivyo haukutaka Mkikuyu wowote ambaye angekuwa frontline. Na hiyo njia ndio ile inapita sasa, ati wewe uchukue Mount Kenya, sisi yote utupigage. Si hakuna mtu mwingine. Ukisema utalala na huyu, unalala na yeye. Ukisema hutaki mwanamke, unataka mwanaume, unalala na sisi. Hapana. Hiyo tumekataa, hata Mungu hawezi kubali. Don't do that. Wewe shikana na wengine, na tena unatubeba unatupeleka wapi? Juzi nimeongea mambo ya presidency, ukaanza kusema hata wewe unasema president. Don't cheat Kenya, hakuna pahali unaenda. Wewe unataka kubeba Wakikuyu, uwe broker uwapeleke pahali fulani. Uhuru tried kuletea zizi ile ikakuwa ngumu. Wewe ndio utaweza kubeba zizi, ngoja miaka 2 hii iendelee. Uone project na mambo yataendelea. Things will change. Be humble. Peleka mambo humbly na upeleke kwa heshima. Lakini sasa Kenya wote umeanza kusema nani atasimama hapa, nani atakuwa hapa, na broker anaitwa Mbai kuzunguka kutafuta watu na kuwalete bahati, kuwalete bahati. Juzi naona mlikuwa na mpaka mmeokota kijana, mkiona mtu niko naye kama kijana anaitwa Chap Chap, naona mnatafuta mnapeleka huko, naona Paul mnachukua mnapeleka huko, naona vijana wengine sitaki kuwataja majina, mnabeba mnapeleka huko. Sasa hiyo siasa hiyo, wewe jifanyie yako, wacha kufuatana na mimi kwa kazi zangu. Let me do my job and I'll keep talking. Serikali ikifanya makosa nawaambia hii ni makosa. Nyinyi mkifanya makosa nitasema hii ni makosa. Human right, I'll be there also telling them we like you na mnafanya kazi mzuri. Lakini ikifika pahali mbaya mimi nawaambia mnaharibia watu wetu Tanzania, mnaharibia watu wetu Kenya. I'll be able to say that kwa sababu miaka yangu inanikubalia nifanye namna hiyo. Singetaka tuone damu tena, umwagikaji wa damu. No, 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 no. Singependa kuona hiyo tena at all. Thank you so much, Kenyans. I'll keep on talking with you, telling you what I think. Nimeona hata hii kitu ikienda kwa maredio na nini na nini. That's why we prefer this. Tunaona even presenters, they are also favoring and they are going in the direction ile tunaona hata si tunaangalia. That's why some of us, we don't look for media. We don't look. Kwa sababu wengine ukiangalia uone vile wana present. Completely they are biased. You cannot be presenter na umeleta watu, si wache wafanye mambo yao. Wewe mwenyewe ulize swali, wafanye mambo yao ile wanazungumza. But you cannot be presenter and the same time unaenda unalalia pande moja. No, no, no. I think also be reasonable. Tunaweza kuuliza pande na pande. And I want to ask Kenya, unataka useme hakuna kitu serikali imefanya hata moja mzuri? Things are good things and we can say hii na hii ni mzuri, lakini hii na hii serikali imeharibu. We can say that. Kwa hivyo nawaachia hapo. I'll talk maybe tomorrow. I have a forum tomorrow. Hii mambo ya IDPs wako na shida kubwa kwa sababu mashamba ambayo walikuwa naye haikukwisha hiyo mashamba. Na wakati nimeraise hiyo issue ya hiyo mambo ya mashamba na chairman na yule alikuwa chairman yao, sasa nimeona wengine wameanza kukimbia kimbia ground kuliko kuniheshimu tukae na hiyo watu, wameanza kukimbia kimbia ground kujaribu kuona mashamba hiyo iko wapi, ndio waone mashamba hata wao watakula. Shame on you. God bless you. God bless Kenya.